Na it is my prayer mwezi huu na mwaka huu watu watutazame kama vile Abimeleki alitazama Abraham na waseme ya kwamba God is with us. Mungu ako pamoja nasi. Praise the Lord. Na dakika hii ningetaka kuongea kidogo juu ya those inner qualities ambazo mtu anaweza kukuangalia na aseme ya kwamba Mungu yu pamoja na wewe. Badala ya, okay, ijapokuwa tutaangalia, watu wanaweza angalia the result ya matunda yale ambayo yanatendeka katika maisha yako, lakini before waone kile ambacho Mungu ametenda matunda, ni vizuri watu sana sana huangalia the qualities, the inner qualities that you produce. Praise the Lord. Kuna inner qualities zenye mtu anaweza produce na watu waseme ya kwamba na huyu mtu ako na Mungu. Praise the Lord. Na one of the inner quality ambayo Ibrahimu, akiangalia mtu kama Josefu, ukiangalia mtu kama Isaka, walikuwa nazo, nilikuwa ya kwanza niliona walikuwa na kitu kinachoitwa holiness. Praise the Lord. The inner quality ambayo ninaita holiness.